Namshukuru Mungu, safari yangu imeenda salama, matibabu yangu yameenda vizuri, na naweza kusema matatizo ni mengi tofauti na labda watu vile wanavyoniona au walivyoniona au walivyoyajua yani. Kwa mfano wengi walikuwa wanajua tatizo ni mguu, mgongo, ndivyo walivyokuwa wanafahamu wengi, lakini nimekutana na tatizo la tumbo, utumbo umeharibika na dawa, na kichwa pia. Niliwahi kupata ajali kama mara tatu hivi. Kichwa kilikuwa kina madhara, nilikuwa silali, lakini mimi kama mimi nilikuwa najua kwamba hili tatizo lilikuwa linatokana na mawazo, msongo wa mawazo, labda na vile kwa ajili ya maumivu, lakini kumbe ni tatizo lingine. Na vile vile nilikuwa na uvimbe kwenye sehemu ya tako, na uvimbe ulikuwa unahitajika, ulikuwa unakuja na kupotea, lakini pia ulikuwa ni uvimbe ambao ndio ulikuwa unakula damu nyingi kwenye mwili wangu, kwa sababu damu nyingi nilikuwa nahisi zinaenda kwa sababu ya mguu, kutokana na mara nyingi sana mguu nilikuwa naumia na chanika, damu zinaenda. Lakini pia uvimbe ambao ulikuwa umejitokeza ulikuwa unakuja na kupotea, ndio ulikuwa unachukua damu nyingi, kwa sababu kipindi cha mwisho karibu mwaka mzima uvimbe ulikuwa umeng'ang'ania tu utoke na ulikuwa unazidi kuwa mkubwa. Lakini mimi kama mimi sikuwa nautilia maanani, japokuwa ulikuwa ni uvimbe ambao unauma sana, lakini sikuwa nauwekea maanani kama ni tatizo kubwa, lakini kumbe ni tatizo kubwa, na ilibidi pia nifanyiwe operation, kitu ambacho hakikuwepo kichwani kwangu wala hakikuwa labda hata kwenye mahesabu au kwenye vitu ambavyo nilikuwa naenda kufanya India. Kwa hiyo niseme tu matatizo ni mengi ambayo yaliyojitokeza au yaliyojulikana, ambayo yaliyoweza kutibiwa, tofauti na vile watu ambavyo walivyokuwa wananichukulia. Niseme matatizo ya mtu au ugonjwa wa mtu anaujua mtu. Kwa mfano hata hivi mtu akiweza akiniangalia tu akiniona ninavyoongea, Wastara nimeenda nimetibiwa nimerudi mzima, akiniona anaweza akashukia ni kitu rahisi sana. Yaani kwamba kaumwa kaenda muda wa mwezi mmoja karudi mzima, naona rahisi sana, lakini sio kitu kidogo. Mimi naweza kusema mpaka leo kuwa na mdomo nazungumza ni nguvu ya Mungu tu ndio imebaki, lakini kama angekuwa Wastara ndio ni mtu mwingine ambaye hana neema ya Mungu, basi saizi angekuwa ameshakufa. Lakini neema ya Mungu ndio iko kwangu. Nishukuru pia na nguvu za Watanzania kuweza kunipigania, kufanya msukumo mimi kuweza kurudi India, kuweza pia hata kupatikana nafasi kuweza kutibiwa hata haya matatizo mengine ambayo yameweza kuonekana huko na kutibiwa. Kifupi tu safari yangu imekuwa nzuri kwa kuweza pia kunusuru maisha yangu, kutibika mambo mengi ambayo yamejulikana huko India. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mungu. Nilivyosema uvimbe ambao kwanza niliokutikana ambao ulikuwa umetokea katika tako ni uvimbe ambao ulisababishwa na kukaa muda mrefu, kukaa chini muda mrefu, ambao ulisababishwa na matatizo ya mguu, kwa sababu nafikiri watu wengi waliopata matatizo ya ulemavu wameona kuna uvimbe ambao unaweza ukazalika tu sehemu yoyote, hususan mtu anapokaa amekaa kitako muda mrefu, huo uvimbe unatokea sehemu yoyote tu, unazalika. Ukishazalika, aidha wengine unaweza ukawa hivyo unakula damu sana, wengine unaweza ukaja ukapotea, wengine ukaja moja kwa moja mpaka uvimbe mwingine unaweza kusababisha kansa, huwa inatokea matatizo kama hayo. Na wengine inaweza ikawa wakanusurika, mwingine unaweza kusababisha uvimbe ukampelekea kufa. Hayo yote huwa yanatokea. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho kimejitokeza kwangu, na mimi sikukichukulia serious kama nilivyosema. Na masharti ya kwanza ya kufanya ni ile kuchukua muda mrefu, yani kuto kukaa sana muda mrefu, kujipa time kidogo ya kuwa natembea tembea na kufuatilia sana katika ile sehemu ambayo nimefanyia operation. Kama naona kuna ile hali inajirudia tena, haraka sana kwenda kukimbilia hospitali kuangalia, kwenda kucheck tena ule uvimbe, kama kuna hali yoyote ya kurudia kufanya operation basi urudiwe, au kama kuna njia yoyote, japokuwa nina dawa ambazo zipo za kuendelea kupoteza dawa ili irudie tena.